Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Wakati usajili wa dirisha dogo hapa nchini ulifungwa usiku wa kuamkia leo, huku timu za Ligi Kuu Tanzania Bara zikionekana kupigana vikumbo katika kuvisuka vikosi vyao. Desemba 16 mwaka jana ndio usajili huo ulifunguliwa, ambapo timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Daraja la kwanza, Ligi Daraja la Pili na Ligi Kuu ya Wanawake zilihusika. Wakati usajili huo ukifungwa, Yanga ndiyo imeonekana kuutumia vyema, kwani hadi jana mchana walikuwa wamekamilisha usajili wa wachezaji 6 pekee ambao tayari wamesaini mikataba. Kampuni ya GSM imesimamia usajili wote wa Yanga kupitia mapendekezo ya benchi la ufundi lililokuwa chini ya kaimu kocha mkuu na mzungumzia Charles Boniface Mkwasa na baadaye kocha mpya Mbelgiji Luc Eymael. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Sport Extra, gazeti ambayo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers, Mkwasa alitoa mapendekezo ya usajili wa wachezaji 6 ambao ni Mnyarwanda Haruna Hakizimana Niyonzima, Mwa Ivory Coast Yikpe Gnamien, Ditram Nchimbi, Adeyum Saleh na Tariq Seif. Kisha usiku wa kuamkia jana ikamtambulisha kiungo mshambuliaji matata mwenye kasi na uwezo mkubwa wa kukokota mipira kutoka Ghana, na mzungumzia Bernard Morrison mwenye umri wa miaka 26. Morrison amewahi kuzichezea DC Motema Pembe kutoka DR Congo, Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini, AS Vita kutoka DR Congo, Ashanti Gold na Hearts of Lions ambazo zote ni za Ghana. Simba wenyewe hadi jana mchana ilikuwa imefanikisha usajili wa winga machachari kutoka Mamelodi Sundowns aliyekuwa akicheza kwa mkopo Yudi Dosongo Luis Muxen, raia wa Msumbiji. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba jana walimtambulisha rasmi kiungo Shiza Ramazan Kichuya ambaye amerejea akitokea Misri, lakini pia alishawahi kuichezea Simba. Sport Extra linafahamu kuwa timu hiyo ilikuwa kwenye mipango ya kushusha striker mpya atakayeiongezea nguvu safu ya ushambuliaji inaongozwa na Mnyarwanda Meddie Kagere na John Bocco baada ya kusitisha mkataba wa Mbrazili na mzungumzia WILKER da Silva. Timu hiyo ilipanga kumsajili mshambuliaji mwingine wa kimataifa baada ya Kagere waliyekuwa wakimtegemea kuonekana kiwango chake kushuka tofauti na awali. Kwa upande wa Azam FC wenyewe wamesajili wachezaji wawili pekee mpaka jana mchana, ambao Never Tigre, kiungo wa kimataifa wa Zimbabwe, alisaini mkataba wa mwaka mmoja kwa lengo la kuiboresha safu ya kiungo inayochezwa na Frank Domayo, Salum Abubakar na mzungumzia SURE Boy na Mudathir Yahya. Tigre aliyekuwa akichezea Platinum ya Zimbabwe, usajili wake ni pendekezo la benchi la ufundi la Azam FC ambao lilimfuatilia kwenye mechi kadhaa alizoichezea Platinum katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Mwingine ni aliyesajiliwa na Azam FC kiungo mshambuliaji Herfen Hamdun alisaini mkataba wa miaka 4 akitokea Mlandege ya Zanzibar. Aidha, timu hiyo tofauti ya usajili wa nyota hao pia imeboresha mikataba wa wachezaji wao ambayo ilikuwa inaelekea ukingoni katika usajili huu wa dirisha dogo ambao ni Nicholas Wadada, Mwadini Ali, Idi Kipagwile na Frankie Domayo. Sasa baada ya kila timu kukamilisha usajili wao, tambo zimeanza kuwa nyingi kwamba kila mmoja akimwambia mwenzake mziki umekamilika, tukutane uwanjani kuonyeshana kazi. Yanga na Azam jana zilikuwa na mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga ilicheza dhidi ya Kagera Sugar na kufungwa mabao 3-0, huku Azam FC ikipambana na Lipuli FC na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Simba ambayo inaongoza ligi hiyo kwa kuwa na pointi 35 huku ikiwa ni mabingwa watetezi, leo Alhamisi itacheza dhidi ya Mbao FC kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG / ANE / 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.